My friends, when we go to school, they say no, we go to play, playing cars, yeah, doing some small jobs for the other, we get money. Yeah, hata saa ingine kwa tukaenda kuvuta bangi pamoja. Yeah, I was going to the fishing, fish, crabs, and I was getting money. Shaona, wakanambia huko Somalia huko kuna crabs wingi, tutaenda kule utapata pesa. Sasa hiyo time it was easy to go to Somalia. Sasa baada ya kwenda huko, yule rafiki yangu mmoja ndo akaniambia, bwana, mimi sikukwambia, kwa sitaki kukuambia. Sasa kutaka kuniambia, ananiambia kuna hii group called Al Shabaab to join, mambo ya dini Islamic. Akanambia when you join you get money. So at that time my mind was, I was young, and I want money to spend. I joined. No, I don't know. I know some, but I don't know many. Yeah. The first thing will teach you the rules of Islamic, what to do. Wakanifundisha hiyo dini, wakanifundisha rules. Wakaniambia so here in Somali hatutaki kuona mtu to smoke. Mtu yoyote akitaka kuvuta sigara ako na hatia. Kuvaa ni suruali ndefu, hakuna short, navaa suruali ndefu. Wakaniambia hiyo ni kama train. Sasa wakaniambia hiyo ni train ndo tunaanza kukupatia. Yeah, after that aliniambia tena ndo tutaweza kukupatia bunduki. Sasa alikuwa akinijaribu na hizo training ndogo ndogo kwanza kama nitaweza. Sasa baada ya hapo mimi pia nikawa mmoja wao. Mtu anaenda kushikwa, pengine watu wakienda kupiga patrol, wakiona mtu pengine anavuta sigara, huwa tunaenda tunamshika, tunampeleka kwa hiyo nyumba. Ilikuwa ni nyumba kubwa, anapelekwa hapo, anatiwa adhabu. Itategemea na yeye yule mtu mwenye kupeana adhabu. Sasa adhabu zilikuwa mara nyingi sana. Saa ingine hata unaweza kuwekewa mawe, zile kokoto zile, ambiwe atembee na kokoto, atembee kwenye hiyo mawe, ama saa ingine apigwe. Hiyo ndo saa ingine mara atiwe kwenye ninio, saa ingine ndo apewe kinyesi, apewe mikojo, ambiwe akunywe. Hizo ndo adhabu niliwahi kuziona hapo. Yaani nataka Uislamu uwe ni hivi na hivi. Yaani hizo mambo zao, wakiona mtu anavuta sigara hapo hiyo area. Sasa ile vitendo nikaona vile wanafanya hao watu, nikaona si vitendo vizuri. Dini haikusema hivyo kwamba mtu mpige, umlishe kinyesi kwa sababu pengine amevaa short. Na nikaona ni kitu normal, short si mtu tu anavaa. Sasa nikakaa nikamwambia wale, kwa hiyo Fuadi rafiki yangu, nikamwambia da, mimi siwezi kukaa hapa, mimi nataka kurudi zangu nyumbani. Akaniambia hii ndio maisha, na ukitaka kufight jihadi basi niwekee hapa. Na sitaki. Sasa mimi nikaona pia naweza hata kunigeukia. Sasa nikajaribu tu niwe tu namuunga mkono, nikamwambia basi pia ni sawa yenyewe pia kufight jihadi Islamic ni vizuri, lakini mimi mwenyewe nilikuwa na idea yangu tayari. Yeah, automatic they told me, yeah, when you join this group no leaving. Sasa kwenda siku hiyo nikaambiwa niende baharini nikachukue samaki. Sasa kulikuwa na boti hapo, kuna samaki, ndio nikaambiwa nenda, ndio wewe sema tu Al-Shabaab group. Sasa nilipofika kwa hiyo boti ndo nikaona watu wa nyumbani, ndo wako hapo, watu ambao nawajua. Sasa nikaenda mpaka kwa hiyo boti, na kuingizwa hapo, nikaingizwa kwa sanduku saa 2:30 ndo boti ikatoka. Kwa ile sanduku yenyewe ilikuwa ina tundu hivi. Sasa ilikuwa ndo naweza kupumua, ilikuwa sina shida. Na ilikuwa ni sanduku ambayo ya kuwekwa chakula. After 3 days ndo tulifika Lamu. Sasa hiyo nilipotoka huko nilikaa kama miezi miwili. Sasa na mimi nilikimbia kabla hata hiyo treni pia ya kufundishwa ilikuwa hata sijamaliza. Sasa baada ya kurudi tena Ngomeni, sasa nikawa sasa niko nyumbani, nikaja siku ya pili yake nikaja Malindi kuonana na mzee na mama, kamwomba msamaha, kamwambia mimi sasa hii haya maisha ambayo napitia sasa hii napitia maisha ya shida.
Shida sana, nimeona vitu vingi sana ambavyo nataka nirudi nyumbani. Bado hajanitafuta mimi, wala hawajui. Huyo mwingine ambao ameenda mpaka sasa hajarudi, huyo Fuadi, na nasikia hata sasa nafikiri yuko most wanted sana. Sasa nikaona hizo grupu kuingia, ndo nikajikata na marafiki kabisa wabaya. Tafadhali nikae sasa niangalie familia yangu, alafu sasa pia kuangalia niko na mtoto. Sasa mimi nikaanza kama mtu ukienda huko kwenye Alshababu, ujue ukienda kwanza hutorudi tena, hutoonana na familia yako, na pengine utauawa na kitu kama hicho, ama utakuwa pia uko wanted natafuta government.
Killed. Or you will be wanted.
Ah, mimi naona ni mbaya, ni mbaya, sioni ikiwa mzuri mimi.
It is not.
Ni kitu tu nyingine ambayo naweza nikasema, bora tu ujue Mungu ni mmoja basi, kwa sababu kama unajua Mungu basi Mungu anataka ufanye hivi, hiki nataka, kwa sababu wenyewe ukiangalia kama ni kuiba, kuiba ni mbaya, kufanya uzinifu ni vibaya. Kwa hivyo ni vitu ambavyo viko vinajulikana, ushaona.
Yes, I'm able to.
Mara mingi hata marafiki zangu nikiona mtoto hataki kwenda shule, naambia wewe soma. Unaona sisi hatukusoma, tuliacha mzee alikuwa na uwezo wa kutusomesha lakini hatukusoma. So unaona sasa hivi tunateseka na maisha ni mbio tu, lakini kama ningekuwa nimesoma ningekuwa pengine niko na permanent job yangu mzuri. Kwa hivyo msitoroke shule, someni ndio mpate kazi nzuri, mwandikwe, na msijiunge na marafiki wabaya ambao watawapoteza kwenda kuvuta bangi, kwenda kunywa pombe. Saa zote mwe marafiki zenu ni